Kwanza tunashukuru tumefika salama Tabora. Ilikuwa safari ndefu, lakini cha kushukuru Mungu tumefika wazima. Tunajua ligi inakwenda mwisho sasa hivi. Tunajua utakuwa mchezo mgumu sana kwa sababu Tabora sio timu mbaya, pamoja iko chini, lakini sio timu mbaya sana. Ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na wamepita walimu wengi pale, na sasa hivi wanaye Masudi naye pia mwalimu mzuri. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu kesho kwa upande wetu.
Okay.
Mwalimu, mmetoka kucheza nusu fainali ya kombe la CRDB na ilienda dakika 120. Umefundisha mpira kwa muda mrefu, inaweza ukaathiri kwa namna moja maandalizi ya mchezo unaofuata, kwa sababu umetumia nguvu na umesafiri umbali mrefu.
Mechi ile tofauti na hii. Umeona ile approach ya mechi ile na mechi hii ni tofauti, kwa sababu ile mechi ilikuwa lazima mtu afanyaje? Lazima mtu apate ushindi. Lakini mechi hizi za ligi unaweza ukapata pointi 1, unaweza ukapata pointi 3. Unaona? Kwa hiyo utaingia na approach tofauti. Kwa hiyo sio kama tulicheza vile, na mpira sio kama switch ya umeme. Ukiingia tu hapo mlangoni ukiwasha tu tapu inafanyaje? Umeme unazima, tapu unawaka. Tofauti. Ni wachezaji wamecheza ambao ni binadamu, tumesafiri, inaelekea leo wataamkaje kesho, unaona? Kwa hiyo kikubwa mchezo wa kesho, kitu cha muhimu kwanza ni pointi 3.
Sisi ndio watu wa mwisho kwenda kesho kufanya kazi, lakini naamini kwa mechi ya kesho itakuwa ngumu, vile vile itakuwa ni nzuri, naamini kutokana na ligi namna inavyoenda na especially raundi ya pili, kwa sababu kuna makundi mawili ama matatu. Kuna wale wa ubingwa, kuna hao wa kushuka na wale kidogo wa kumaintain. Kwa hiyo naamini mechi ya kesho itakuwa ni ngumu na vile vile itakuwa ni nzuri, lakini sisi tunaamini tutaenda kupata pointi 3, tukikosa 3 angalau tupate 1.